Ndio nini sasa hiyo? Hanajiziba sura yako kama Alshababi. Ni yako ili iweje? Na halafu jana uliondoka nyumbani hujaaga. Inamaanisha ulinikimbia au?
Hamna Kitufe, mimi sijakukimbia wewe. Nilimkimbia yule mdada.
Umemkimbia yule mdada kwa sababu gani? Umeambiwa anang'ata na meza watu au shida ni nini?
Hapana, hali watu, ila yule pale ni mdogo wake na Uchebe. Alithibitisha mwenyewe kwa mdomo wake yani. Aliniambia kwamba mimi hapa ni mdogo wake Uchebe. Sasa niliogopa kubaki pale, maana akija kujua kwamba mimi ndo ambaye niliomuua kaka yake, anaweza kaniripoti polisi.
We dada, mbona una kihemuhemu, yani miemko namna hiyo? Aya, yule mtoto pale atamwambia nani kama wewe ndio umemuua kaka yake? Sasa sikia kwambie, wewe utakuwa umenikimbia mimi. Sasa ngoja nikuripoti polisi.
We Nono, hiyo ni adabu ya wapi? Kwa hiyo huku kwa mamako ulikuwa ukimaliza kula unaenda kucheza, tena unatoka nje ya geti.
Unataka nifanye nini? Nikubebe mgongoni? Wakati wa kumaliza kula nikubebe mgongoni?
Mimi sijataka unibebe mgongoni. Mimi naweka ulinzi kwako. Unajua huku mtaani kwetu kuna wezi sana, tena wanaiba watoto. Ukiibiwa wewe itakuwaje?
Inakuwa bila kumwagiliwa.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Wewe ulikuwa unitaki, hata nikiibiwa ni sawa tu.
Sasa wewe ukiibiwa mimi nitamwambiaje babako? Na mamako akija nitamwambia vipi? Si unaona siku ile mamako alivyonipa yale maneno? Yaani anaonekana mamako ni mtata kweli yani. Hivi unafikiri utaniweka katika hali gani mimi?
Naambia hivi. Naona kaibiwa basi.
We mtoto, hebu usinichanganye mimi. Hebu tuende nyumbani. Ah! Yaani mtoto umening'ata mimi? Wewe unajidai jeuri. Sasa kaa hapo hapo na ujeuri wako ili uibiwe. Mwangalie kwanza. We mshenzi nini?
Mshenzi mwenyewe, wanavyokuwa mfupi. Mbwa! Mbwa, jamani nisaidieni!
Hapana Kitufe, usifanye hivyo. Mimi nipo tayari nipeleke sehemu nyingine yoyote ile, lakini isiwe pale kwako. Mimi nitaenda huko unapotaka wewe kwenda, lakini isiwe pale kwako. Kabla ya kwenda nilikupo naomba simu niongee na mdogo wangu Rami. Niongee naye kidogo tu, kuna jambo nataka nimwambie.
Nataka msaada leo na masharti mpaka nitafute sehemu nyingine. Kufikana na la geti sasa hivi hapa. Shika simu yako. Mpaka simu yako, shika simu yako. Watoto jana mfano nimelala mwenyewe mzungu wa nne wanasema. Ikigeuka huku godoro huku mito kwa pumbavu wenu. Nini? Mbona kunja sura?
Hivi ni wewe Kitufe?
Kumeanza kuchangamka.
Hivi Kitufe una akili timamu kweli wewe? Wewe kunifuta mimi toi? Eh, unanichezea unavyotaka si ndio eh? Kwa hiyo mchezo wote wewe unaujua. Wakundanganya mimi kwamba Uchebe amekufa kumbe yupo hai. Kitufe nini wewe Kitufe? Una matatizo gani kwani?
Kwa nini unapenda mimi nione hangaika hangaika mimi napata tabu kwa sababu yako wewe? Eh? Roho yangu ipo juu juu kwa sababu yako wewe, si ndio? Kitufe kunifanya mimi hivi kweli Kitufe? Eh? Mimi sina raha. Napata tabu na raha napojua mwenyewe uko sijui wapi, kumbe watu ya mambo yote unajua. Kwa hiyo nia yako ilikuwa ni kulala na mimi, si ndio eh? Ulale na mimi, unifanye unavyotaka, alafu ukanitangaza kwamba mimi nimelala na Halima. Uifanye wewe kidume ijali, si ndio eh?
Hivi wewe unajisikia kwa unachokiongea? Haya, unataka utangaze mara ngapi? Wakati uko mtandaoni kote video zako zimesambaa. Na sio video tu za TikTok, sio za challenge za kawaida, ni video mbaya mbovu, hazieleweki. Yaani hata mtoto akiziangalia hivi anaweza akapofuka macho na akazimia hapo hapo. Alafu nakuja kuniambia mimi mshenzi. Mimi na wewe mshenzi nani sasa? Oh, unataka tu kunitumia wakati sasa hivi watu wanakutumia wanapotaka huko. Kwa ujinga wako mwenyewe. Tusiharibiane siku. Chizi nini?
Mungu wangu mimi. Uchebe.
Mambo. Samani, naishi hapo nyuma tu. Sio mbali sana na hapa. Nilikuwa nauliza genge maeneo hapa liko wapi?
Mimi mwenyewe sio mwenyeji sana kihivyo. Ila nimepita maeneo ya pale, nimeona kama kuna genge.
Basi sawa dadangu, nashukuru.
Sawa.
Bah, dada Lima. Afadhali hata nimekuona. Kwanza shikamoo.
Marahaba za kwako.
Safi, kwema.
Kwema.
Ehe, ni siku ya pili sasa toka umeondoka. Kwani ulipatwa na nini? Maana nimejaribu kukupigia simu haupatikani. Kama leo ingepita bila kukuona nyumbani, basi kesho asubuhi ningewasili kituo cha polisi kwa ajili ya kuripoti. Kwani ulikutwa na nini dada Lima?
Yaani wewe tu ndugu yangu. Nilipata na matatizo kidogo lakini sio sana. Yaani hapo kuna mtu niligombana naye. Sasa kwa bahati mbaya alidondoka chini na kuzimia. Mimi nilijua nimemuua. Yaani nilijua amekufa kabisa. Ndio nikaamua kukimbia na kwenda kujificha. Lakini kwa hivi ninavyoongea naona kama vile mambo yamekaa sawa. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani.
Huyo mtu ni nani?
Rami, wewe achana na hayo mambo bwana. Nimeshakwambia hayo mambo yameshakaa sawa. Kwani ulikuwa unaelekea wapi huko?
Kwa sasa hivi nilikuwa naelekea hapo magengeni mamoja kwa ajili ya kuemeamea vitu. Maana si unajua tangia umeondoka niko peke yangu nyumbani.
Mimi ningeomba kwanza tuende nyumbani. Mambo ya gengeni achana na tutafanya baadaye. Twende nyumbani kwanza maana nimechoka hapa.
Basi sawa, haina shida.
Ilumba, si unajifanya wewe mjanja? Sasa pumzika kwa amani.
Halo? Sasa mpenzi wangu, nilikuwa nataka kukuambiaje? Nilikuwa napita sehemu, kwa bahati mbaya nimekutana na mkaka akiwa amelala chini, afu damu zinamtoka kila sehemu. Nimejaribu kumsaidia kumleta hapa hospitali, wanamfanyia matibabu. Sawa. Sawa, ndo niko naye hapa.
Asalamu alaykum Amili.
Waalaikum salam.
Nimekusikia unachoongea kwenye simu. Unaonekana una moyo safi sana. Atubariki alitumba.
Aya, sawa, nimekuelewa. Sawa, ngoja kidogo. Sawa, ngoja kidogo basi. Nitakurudia.
Hivi dada, mgonjwa wamembadilisha wamempeleka ICU ama vipi? Kwa sababu umeniacha naye, nimetoka kidogo nimeelekea chooni. Na hodi sijamkuta.
Hapana, mbona hawajanijulisha kuhusu hilo?
Au wamempeleka mochwari? Maana mara mwisho daktari alisema moyo wake umesimama. Hiyo inamaanisha amekufa.
Inawezekana. Walidai kuwa watatumia vifaa kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo. Na kama atakuwa amekufa, huyo kijana atakuwa hana bahati. Basi tu apumzike kwa amani.
Hakika Mungu amlaze mahali pema peponi.
Dada, mgonjwa mlimhamisha kule wodini?
Hapana.
Nilienda kuchukua vifaa kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo, na nilipofika kule wodini sijamkuta.
Mimi mwenyewe sijui, afu hii taarifa mbona sielewi, yaani sielewi.
Nyinyi si mmempeleka mochwari ama?
Hapana, hawezi kupelekwa mochwari bila ruhusa yangu mimi. Maana mimi ndo ninayemwangalia.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.